Bana Simba Arusha, Sheikh Amri Abeid Kaluta, uwanja ambao unakwenda kubeba dakika 90 za maamuzi kwa upande wa Coastal. Ilikuwa sare katika uwanja wa KMC, Simba Sports akitangulia, lakini wao wakifanya comeback na watu kuondoka bila ya kutarajia kile ambacho kilikuwa kimekusudiwa katika mchezo. Niambie namna ambavyo unaona ugumu wa mchezo kuelekea siku ya hapo kesho ambapo nyama inabidi ashuke pale kukabiliana na Coastal Union, uwanja ambao pia ulikuwa una changamoto zake nyingi sana kwa matumizi ya Coastal na timu ambazo ziliwahi kucheza pale. Azam amecheza pale kakutana na sare sio mara moja. Young Africans alicheza FA pale ikawa ni ardhi ngumu sana kwa upande wake. Vipi kwa wekundu wa Msimbazi?
Mimi niseme Simba msimu huu ni bora. Azam nani Coast namuonea huruma, amekutana na kipindi kigumu. Simba katoka kujeruhiwa niseme, kwa sababu yeye kutoka sare sisi tunahesabu kama Azam ameshinda, si kwetu ni majeraha. Na wanaona watu wengi wamelalamika na watu wengine milio wameongeza, japo milio ilikuwa sio ya kusikitika, milio ya kufurahi, mara kila kona tumeona milio. Kaona basi ni ubora wa Simba. Mimi nimuonee huruma Coast, amekutana na kipindi kigumu. Bado ni kweli pointi saizi anajihitaji, anazihitaji kwa sababu pale alipo anatakiwa kujiimarisha, kwa sababu utofauti na wenzake walioko chini sio mkubwa sana. Ukipata pointi tatu zinakusaidia. Kwa hiyo ukipoteza pointi tatu mwenzio akishinda, nadhani anakukaribia na kushika. Kwa hiyo Coast nadhani ameingia kipindi kigumu ambacho Simba katoka kujeruhiwa. Sioni ugumu, wataonyesha upinzani, lakini nadhani tunapata matokeo yaliyokuwa ya kutosha, kwa sababu tayari watu Fadlu nilisema hata siku baada ya mechi na Azam, nadhani anarudi uwanja wa mazoezi kwenda kujifungia na kuangalia mapungufu ambayo ameyafanya mechi na Azam. Mechi bora kabisa, mechi ya kiwango. Tumetoka sare, lakini japo tulikuwa tumeshaipata. Kwa hiyo kama Coast tunaingia naye, nadhani ameingia wakati mgumu. Mimi na uhakika hii mechi tunatoboa, hatuna hata wasiwasi. Tarajio letu kwa sababu hii tunaenda kupasha kabla ya kukutana na mtani tarehe 8. Sidhani kwamba watu wataingia kupasha, wataingia kupasha kinyonge. Kwanza watu wanataka namba tarehe 8. Kwa hiyo namna gani ambavyo ukicheza vibaya na Coast inawezekana tarehe 8 usiwe kikosini, na hiyo ndio mechi ya msimu ambayo Afrika nzima inaangalia. Mpanzu alikuwemo, Kibu Denis alikuwemo, Ahoua vipi kutoka Ivory Coast. Kwa hiyo nadhani Coast ameingia katika lango baya sana ambalo japo yuko Arusha, lakini nahisi tunaenda na moto ambao kwa kweli tumeshachokozwa. Ni kama ambavyo tulitoka kujeruhiwa na Fountain Gate, nadhani waliofuata walikutana na moto wa mnyama. Kwa hiyo nadhani Azam ni kama katukumbusha tu, ndugu yetu katukumbusha kwamba tunajisahau, na sisi tunampongeza kwa sababu yeye hana malengo msimu huu zaidi ya kutibulia watu, kwa sababu hata huyo anayefurahi naye ajiangalie siku akikutana urafiki ukafa katikati yao. Kwa hiyo hata juzi nikasema angalia, usishangilie Azam ukawa ndio ubingwa wako, maana yeye mwenyewe hujakutana naye. Kwa hiyo nimwambie tu Coast, tuna hasira na tumejeruhiwa na ubingwa kwa sababu tunautaka, na safari ya ubingwa njia ndio hiyo. Kwa hiyo hatuwezi kubali kupoteza pointi mara mbili, tumpe gepo mtani. Kwa hiyo yeye ameingia wakati mgumu, japo yeye pointi anazihitaji, lakini sisi tunazihitaji zaidi. Kwa hiyo ameingia lango gumu, mimi na uhakika matokeo tunapata vizuri.
Anaitwa LAURENCE, tulikuwa tumesimama hapa Clock Tower kuzungumza kauli yake kubwa kwamba hii ni warm up kuelekea mchezo wa tarehe 8, na amekukumbusha tu ni mchezo unaoangaliwa duniani kote, sio tu bara la Afrika, na ni mimi huwa napenda kuita ni soko la kimataifa kwa wachezaji ambao wanakuwa wamepangwa kwenye kikosi. Performance yao ndio inaweza ikabeba na ikatafsiri aina ya mchezo ambao utakwenda kuchezwa. Sisi tunasubiri tu majira ya saa 10 kamili za jioni tutazamie kule Mwanza lipi litajiri katika dakika 90. Lakini yake mashaka LAURENCE ni vile familia inakwenda kukutana. Mimi nitasubiri matokeo yaniambie, nisiyachukue sana ya kwake, yanaweza yakanipotosha. Lakini vipi kesho kwa Simba? Tutakupa updates pia kutokea huko Arusha katika yale ambayo tutayaangazia na yale yatakayojiri. LAURENCE, lako ni lipi kwa wanafamilia? Lako ni lipi kwa watazamaji wa Wisport TV? Lako ni lipi kwa michezo ambayo inakamilisha mwezi wa pili kufungua mwezi wa tatu?
Mimi niseme mpira unatukutanisha, mpira ni familia kubwa, mpira unatengeneza ajira, mpira unatengeneza network kubwa ya kujuana. Kwa hiyo katikati ya mpira tuuheshimu mpira na tuupende mpira. Tunapoupenda mpira tuhepishe mihemko. Ni kweli kila mtu ana huruka yake, namna ambavyo ya kudhibiti ule mhemko. Kwa hiyo tuende mbele, hisia zile kidogo tujaribu kuzidhibiti. Juzi kidogo kutaka kutokea labda hata mashabiki wa Simba nao walijaribu kumgasi shabiki wa Yanga, lakini kuna watu walikuwa wanaongea pale wanahojiwa vizuri mpaka nikawaambia jamani, hizi mechi ni kweli matokeo yanatokea, lakini tujaribu kubeba hisia na kuzidhibiti, kwa sababu tukiharibu mpira tutafanya vibaya. Sisi mpira unatuhitaji. Sawa, mpira unatuhitaji na sisi tunauhitaji mpira. Nani wa kuboresha mpira? Ni sisi mashabiki, ni sisi watu wa mpira ambao tuko nao. Tutengeneze upendo, tukubaliane. Unapokuwa labda umefungwa, kubali, acha uhuru wa mtu mwingine afurahi. Unapokuwa wewe umeshinda ukifurahi, na mwingine kaa pembeni, waache wenzio wafurahi. Kama unaona umeumia, Basi wewe kaa pembeni, mwache wengine afurahi, kwa sababu huwezi kuzuia furaha ya mtu, na mtu aliyeumia ni vibaya kukaa kuhojiwa. Kwa nadhani watu wengine wanatoa matamshi makali ambayo muda mwingine yanaleta mpaka ukakasi kwa usimamizi wa mpira. Ni kweli tunawakumbusha kuna sehemu wanakosea, lakini tusivuke mipaka tukaenda katika hatua kubwa. Nadhani tunaharibu mpira wetu. Huu mpira umetengenezwa, mpira tumeubrand kutoka huko mpaka kufika hapa, umepata ajira watu wengi. Nadhani leo watu online zimekuwa nyingi, watu wanafanya kazi na wanapata, kwa sababu ajira ndio sehemu ya ajira. Mpira umetengeneza sehemu ya ajira. Kwa hiyo kama tumetengeneza sehemu ya ajira, tunatakiwa kuulinda na kutengeneza kuwa sehemu ya upendo, kwa sababu leo unaona uwanjani unakuja wadada wanakuja na watoto, tunapati wote, lakini sasa tukileta masuala ya vurugu na masuala ya kupigana tunaharibu brand ya mpira na inakuwa jambo baya. Kwa hiyo nadhani tuvumiliane, kama wanavyosema Simba nguvu moja, tumepalulana mechi na Azam, tuweke silaha chini, tutengeneze umoja wetu. Nadhani tuna mechi ngumu, tuna safari ngumu za ubingwa, tunamaliza mechi na Coast. Mechi ya dabi inatusubiri. Mechi ya dabi inahitaji umoja zaidi kuliko kupalulana. Kwa hata wanaopalulana kwenye online nadhani hayo yameshapita kama yalivyopita muda wa Chasambi, tukaweka silaha chini, tukawa wamoja, Simba nguvu moja. Sisi wote ni taifa moja, ndio maana nawaambia siku zote, hata juzi wakati watu wanasema oh, Azamu ni familia, nikamwambia familia, hata Yanga ni familia, kwa sababu tushapa wachezaji watatu. Kama unampa mchezaji wachezaji watatu na humwambii na kukopesha wala kukuuzia, ni familia yako, ili aende kimataifa akafanya kazi, akifanya kazi Tanzania inakuwa salama na Tanzania inapata sifa. Tuko chini ya jemedari mama yetu Samia Suluhu Hassan, wote sisi ni Watanzania. Kwa nini turushiane mara wakati tunaishi wote kwenye nyumba ya vioo? Tuchalulane, tusemane, lakini sio kufikia kwenye uadui. Naitazama Simba katika ubora ambao ubora wa hali ya juu, japo muda mwingine tunapoteza consistency ya mchezo, lakini naitazama Simba katika ubora wa hali ya juu. Unaona leo hii mpaka mechi 20 Simba na karibu pointi 51. Msimu jana mechi 20 ilikuwa na pointi kama 44, 45 kama sikosei, tulikuwa humo. Unaona ambavyo msimu huu tuko bora. Na namna tunaona mechi yenyewe ya Azam ilivyokuwa na testi, ilivyokuwa na ladha ya ligi kuu, inamalizika mechi, ina maana inagusa hisia za karibu pande tatu niseme. Azam wakiungana na Yanga wakifurahi, lakini Simba naye akipata masikitiko kwa kuona amepoteza mchezo ambao tayari alishakipata alichokuwa nacho. Kwa hiyo hiyo ndio testi ya soka. Na iona Simba katika ubora ambao na mimi nafurahi kipimo cha mechi za namna hii. Usipate mechi zile ambazo zimeandaliwa mechi ambayo inapoteza testi. Unaona kabisa mvuto wa mechi unapotea kwa sababu kujua kila mtu matokeo kama yatakuwa hivyo, kwa sababu hata wao waliongea kusema oh, Azamu ni familia nini na nini, lakini wao wenyewe Yanga wamegeuka baadaye wanamshangilia Azamu namna ambavyo amempa kipimo bora Simba. Mechi bora kabisa. Mimi nampongeza Simba, bado yuko bora, na maana mpaka leo hii unaona furaha ambayo watu wamelipuka upande wa pili, wamefurahi nchi nzima kuona Simba ameng'ang'aniwa. Ukiona furaha namna hiyo ujue mtu ni bora, kwa sababu angesingekuwa bora wasingeshangilia kiwango hicho. Kwa hiyo Simba katika ubora ambao ni mkubwa mno.
E bana, mimi niliona andiko la Jemedari bin Kazumari akisema ameshuhudia mechi ambayo ina radha na tafsiri halisi ya mpira wa miguu, sio mechi ambazo zinakuwepo lakini watu wanakuwa wanajua matokeo. Hizi mechi za watu kujua matokeo, LAURENCE, zinazungumzwa sana. Ni mechi za aina gani? Na tunajua timu zinaingia bila matokeo na kila mmoja anapambana kutafuta matokeo.
Niseme watu wanaziba masikio na watu wanaziba macho, lakini wapo watu ambao watausemea mpira kama kina Jemedari, japo wazee wengine wanatoka kumshtumu, lakini watausemea mpira. Niseme hata sehemu yote yenye anguko lazima atatokea mtu mmoja, japo muda mwingine wanasema falsafa hii alikuwa nayo Mwalimu Nyerere, anasema kula 20 zitashinda, mbili ambazo mtaona kama ndo ambazo zimeshindwa, lakini huenda ndo zenye hoja ya msingi. Hao walio wengi wanaongelea upande mmoja muda mwingine kwa sababu ya upepo au muda mwingine kuwa wanaunga mkono kulingana na jambo, lakini ukweli unabaki kwamba ligi yetu mechi nyingi zimepoteza testi. Unajiuliza leo hii Prison alikuwa Yanga akienda, Simba akienda, unapata ladha. Unajua kabisa kila mtu anasema mechi ya Yanga na Prison mechi tafu, mechi ya Simba na Prison mechi tafu, lakini nafika stage itafu hiyo inaondoka. Zamani kulikuwa na timu zinaitwa vigogo, yani kiboko ya vigogo, unakuta Leli Morogoro, RTC Kagera, utaona kweli kwa wanapata ladha ya mpira. Unakuta CDA Dodoma kula akikutana nao Simba na Yanga anapata testi ya mpira. Mwisho wa siku hicho kitu kinaenda kinaondoka kidogo kidogo. Kwa anaposhuhudia mechi ya Azam na Simba, Jemedari ana haki ya kusema mechi bora kabisa, mechi ambayo katika kiwango kikubwa ambacho Simba wenyewe kwanza walishajua kwamba tumepata matokeo, lakini Azam bado anaendelea kuomba mchezo na kuendelea kutafuta mchezo. Kocha wao Tausi anafanya sabu dakika za mwisho ambazo Simba tunajua tulishakipata, wanaenda kutuadhibu Azam. Mwisho matokeo yanakuwa 2-2. Mechi bora ambayo hakuna mtu ambaye ana matokeo. Simba mwenyewe alienda ajua anaenda kupambana, sababu hata msemaji alikuwa anasema anaenda kukutana na timu bora Azam, na Azam mwenyewe anasema tunaenda kupambana. Unaona Azam ametoka kupoteza na Pamba, ametoka kutoka sare na Coast, lakini amerudi mechi na Simba katika ubora mkubwa. Unaona kipimo halisi cha ligi. Tupate bingwa ambaye yuko bora, kwa sababu michuano ya kimataifa inahitaji watu waende waliokuwa bora. Hata mtu atakayekamata nafasi ya 4 asikamate kwa sababu ya Kutimiza idadi kwenda kule mechi moja ameshapoteza. Unaona leo michuano ya kimataifa tumebaki na Simba peke yake. Kwa nini tumebaki na Simba peke yake? Kwa sababu ya ubovu muda mwingine wa ligi, watu wanaoongozana na Simba wanakuwa hawako bora. Kwa nini hawako bora? Kwa sababu ya mechi ambazo muda mwingine zinaandaliwa. Mechi ambayo Azam na Simba wamecheza katika ubora ule, watu walitarajia mechi ya Singida Black Star na Yanga kuwa katika ubora ule. Kwa hiyo mechi isiwe, tusihesabu kwamba ni mechi mbili au mechi tatu kwenye msimu, lazima ziwe mechi nyingi, ndio ubora wa ligi unapoonekana. Lakini ubora wa ligi hauwezi kuonekana kwa mechi mbili kuwa tafu au mechi tatu. Mechi zingine zinakuwa tayari watu wanacheza, unafikiri wanacheza ambavyo hawako serious uwanjani. Nimeangalia jana mechi ya Black Star na Mashujaa, unakaa unasikitika, unaona kabisa watu wamepoteza mpira, mtu anaenda kufunga golini kwao, kipa ameenda kudefense na mshambuliaji, beki hazionyeshi jitihada ya kuwahi hata golini, wala mpira ule ukifika anaweza akapeta kuuokoa. Wamerelax, yani tunavyokimbia utafikiri anakimbia anaomba pasi, sio kukimbia kwenda kwamba akaokoe kwamba kuna hatari golini. Hamna, huoni kitu kama hicho. Kwa hiyo mwisho wa siku Jemedari ana haki ya kusemea, na watu wenyewe tukipata nafasi ya kuongea kwenye maiki tutaongea. Mpira wetu unashuka, mpira wetu unapoteza testi. Ndio maana hata muda mwingine unaona leo jana mechi ya Black Star na Mashujaa, hata watu wa Singida wenyewe wameisusa timu. Yaani timu ni kweupe, hata unaweza ukicheza na timu tu za mtaani inawezekana zikawa na watu wengi, lakini angalia mechi ya ligi kuu ni kweupe. Hapana, haiwezekani. Watu wa Singida wamepoteza testi na Black Star kwa sababu ya matendo yanayoonekana na vitu ambavyo vinaonekana. Haiwezekani mechi ikawa tafu kwa ajili ya Simba tu, mechi zingine zikawa sio tafu. Kwa hiyo wenye mamlaka wanapaswa kuliangalia hili. Jemedari ana haki ya kuandika hilo andiko.
Eh bwana Lawrence, mimi niseme tu asalamu alaikum na nikutakie majukumu mema.